Mimi ninasimama katika engo kubwa mbili. Engo ya kwanza ni engo ya dini. Kwenye masala ya dini, haya ndio mambo ambayo tumeelekezwa sisi tuyafanye, na katika engo ya pili ni engo ya mapenzi. Mimi ninapokuwa sehemu, maana yake mapenzi yapo pale. Katika vitu ambavyo vinanipa moyo ni kuona mwanamke ambaye nategemea kuishi naye milele anafuata misingi ambayo mimi naiamini, ikiwemo dini na mapenzi. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu naamini barabara anayoitumia ni barabara sahihi. Ndio maana nimekuja kusupport na kuonekana, lakini pia kushiriki chakula cha pamoja na hawa watoto. Mtume anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayediriki kula chakula na mtoto ambaye hana baba, hilo ni jukumu la Mungu yeye mwenyewe kumlipa huyo mtu. Kwa hiyo kilichofanyika hapa kwa mtazamo wa kawaida kinaweza kawa ni kidogo, lakini kwa watu wa imani hichi ni kitu kikubwa sana. Ndio maana tumetenga muda wetu, tumekuja kushiriki kwa sababu tunaamini ukubwa wa hili jambo kiimani lina nafasi kubwa sana. Kwa hiyo niwatie moyo ambao mmeshiriki katika hili ya kwamba kuna nafasi yenu pekee kwa Mungu kwa hicho mlichokifanya, kuanzia walioandaa, waliopika, waliosafisha sahani, waliohudhuria kurekodi. Kila mtu katika sisi kuna malaika maalumu ambaye yupo kwa sababu ya kumlipa huu wema aliofanya. Kwa hiyo mimi niseme tuko hapa kwa ajili hilo. Asanteni sana. Sema kwanza unanichokoza, lakini nitakujibu kama ilivyo. Mimi na miaka 30 na chenchi, nina nguvu ya kufanya vitu vingi sana ambavyo havina haja ya kufanya adaption. Sisi tunaomba tu tuendelee kupewa haya masaa 4 ya peke yetu chumbani yatazalisha matunda ambayo yanapaswa kuzalisha, na itafika hali adaptability haitokuwa na nafasi kwa sababu bado nina nguvu ya kufanya hayo. Na juzi nilikuwa namuelekeza namna ya kutengeneza alkasus itakayosaidia hayo mawazo ya adaptability yabakie kwenye kusaidia tu pembeni, lakini sisi bado tuna nguvu ya kuzalisha vitu vyenyewe. Kwa hiyo nikuombe niachie ile masaa yangu 3 ya usiku niendelee kuyafanyia kazi.